Alhamdulillahi rabbil alamin qayyum samawati wal ardin munawwir absar al arifin bi nur al ma'rifati wal yaqin. Thumma salatu wassalam ala sayyidina Muhammadin alqa'im bihuquqillah ma daqat illa wa farajaha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amma baad, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehema na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa niwaombe radhi viongozi wangu kwa kuchelewa kufika, lakini ni kwa sababu ya majukumu. Kama mnavyojua, jana tulikuwa wote kule Kawe, nyie mmerudi asubuhi, sisi tumerudi usiku, lakini saa 11 asubuhi nikaamkia sehemu moja wanaita Vikindu, na saa hizi nimetoka huko nimerudi hapa, lakini nimekuja hapa kwa sababu ya umuhimu wa jambo ambalo linalofanyika hapa, kwa sababu saa 6 hii ya mchana pia natakiwa kusafiri tena kutoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nimekuja kwa sababu jambo hili linafanyika kwetu na wanafanyiwa ni watoto wetu. Mwenyezi Mungu awatilie wepesi kwenye fahamu zao na akili zao ili kuweza kufanya vizuri katika mtihani ambao wanaokabili mbele yao. Mwenyezi Mungu atupokelee yote yale ambayo tunayokusudia. Niseme na viongozi, lakini niseme na vijana ambao mara nyingi tunasema vijana ndio taifa la kesho. Tumezoeshwa kusema msemo huu, si ndio? Lakini mimi naenda kinyume kidogo, kwa sababu wengine wanasema khalif toraf. Mimi nasema vijana ndio taifa la leo, sababu kesho huyu alikuwa kijana manake kashazeeka, akishazeeka na kuwaje taifa? Kwa hiyo tunahitajia nguvu kazi ya vijana leo ili iweze kutusaidia kesho. Kila mmoja, hata hawa vijana waliokuwa hapa tukiwauliza, kila mmoja atasema na ndoto yake, kila mmoja atasema nayo ndoto ya kwake. Yaani ukimuuliza wewe unataka kuwa nani, yupo hapa anayewaza kuwa yeye pilot, yupo anayewaza kuwa yeye hapa daktari, yupo anayewaza kuwa dereva. Yaani kila mmoja anayo ndoto yake. Basi hebu tuwakumbushe na tujikumbushe sisi, ifanye ndoto yako kuwa ndio maisha yako, ifanye ndoto yako kuwa ndio maisha yako. Jipinde leo, wewe kijana, wewe mtoto, soma kwa bidii leo ili kuweza kukamilisha ndoto yako kesho kutwa, ambayo hiyo leo unayoiota. Na ili ufanikiwe katika hilo ni mambo mawili tu. Mambo mangapi? Mambo mangapi? Mambo mawili ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kuhusiana na Uislamu, jambo gani kwenye Uislamu ni zuri mno na lina kheri na linatengeneza maisha ya mtu? Mtume alisemaje? Qul amantu billah thumma istaqim. Qul amantu billah, sema nimemwamini nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kisha kuwa na msimamo. Imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo itakayokujenga wewe kuwa mjasiri, ndiyo itakayokujenga wewe kuwa na hofu, ndiyo itakayokujenga wewe kuwa na heshima kwa wale ambao waliokutangulia. Lakini ule msimamo ndiyo utakaoweza kukufanikisha kufika katika malengo yako. Msimamo wako wewe upi? Nataka niwe daktari, si ndio hivyo? Maana yake unatakiwa usimame hasa kupita zile njia za kufikia kwenye huo udaktari. Hiyo ndio ndoto, kukamilisha ndoto. Na ndio Mungu alisema wa allau istaqamu ala tariqa la asqainahum ma'an ghadaqa, watu wangelikuwa wanasimama kwenye ndoto zao, Watu wangelikuwa wanasimama katika mipango yao, mambo yangeenda vizuri. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu, kwa sababu hawa vijana hawa kila mmoja anayo ndoto yake. Sasa ili kufanikisha ndoto, tuwakumbushe wazazi, tuwakumbushe walimu, tuwakumbushe na wao wenyewe kwamba wanatakiwa waamini na wamwamini Mwenyezi Mungu na waamini hizi njia ambazo sasa wanazopita za darasani. Mwalimu amekuja kusomesha, si ndio? Anaelekeza, yeye anatakiwa aamini kwa maelekezo haya ya mwalimu, sasa hivi mimi nitafikia kwenye ndoto zangu. Lakini anatakiwa aamini kwa mtihani huu ambao unaokuja mbele kupimwa yeye ameelewaje. Maana yake akifaulu vizuri, akili zake zitakuwa zimekaa sawa sawa. Sisi wote ni walimu kwenye kusoma soma huku, wengi sisi kwenye mitihani, na haswa mitihani ya kwetu sisi, watu wanaingia na ghushi, lakini sio mitihani ya kwetu, hata mitihani ya kawaida mtu ana noti vitu vyake vile muhimu, anajua anahisi hiki kitatoka, hiki kitatoka, hiki, alafu anaandika, alafu anaingia nayo. Mimi mara nyingi nikiwaga darasani na wale wanafunzi wangu nawaambiaga kwenye mtihani, mwenye akili nzuri ni yule ambaye i'tamada ala nafsihi, aliyeitegemea nini? Akili yake. Wewe leo inawezekana ukapata wani, si ndio? Tena ile wani ya uhakika kabisa, lakini uliingia kwenye chumba cha mtihani na nini? Na majibu, si ndio? Kesho tunakosa msomi mzuri kwa sababu msomi tuliokuwa naye yale ambayo aliyopata wani hakuwa nayo wapi? Kichwani. Kwa hiyo leo tukija tukimuuliza masala kama haya, vipimo hivi si ndio? Hivi vipimo, akiingia darasani na ghusha vipimo hivyo, manake atafanikiwa na atafaulu na atapata vizuri kabisa. Lakini kesho tukimleta kwenye uhalisia anakuwa hayupo. Kwa sababu ya nini? Jana aliingia na vipimo vyake kwenye karatasi yake akiandika kwamba hapa inakuwa hivi, hapa inakuwa hivi, akafaulu. Na mwalimu akajisifu kusema nimepata mwanafunzi aliyefaulu kwa ufaulu mzuri. Tukimleta kwenye uhalisia mwanafunzi huyu anakuwa hayupo. Kwa hiyo tunakuombeni nyinyi vijana ambao mnaingia kwenye mtihani wa darasa la saba na wale ambao tutakaokuja kuwafanyia dua mbele wanaoingia katika mtihani wa form 4, hebu kila mmoja aitegemee nini? Akili yake. Ipime akili yako kwenye uelewa. Fafahamnaha Sulaimana wa kullan atainahu hukman wa ilma. Na dua hii walimu hii tunawasomea somea watoto sana. Ikiwezekana kama hawezi nani, basi tuandikie hata na ule wino ule wa kutoka toka ule, alafu tuwe tunawapa wanakunywa. Unaona? Aliniambia katibu ambaye ndiye mwenyekiti wa UWAMAA, shehe, ukija uje na nani, uje na kombe. Lakini sasa kutokana na mizunguko mimi na wangu mimi ndio nimesahau, nakumbuka hapa. Lakini aya hii jamani, kiukweli aya hii fafahamnaha Sulaimana wa kullan atainahu hukman wa ilma. Ukiandika hii mara saba, si ndio? Ukampa mtoto akanywa, Mungu atamfungulia fahamu zake na atampa elimu na atampa hikma. Tufanye hivyo kwa watoto wetu hawa ili waweze kufaulu vizuri. Unaona bwana? Hiyo ndio kushi nzuri sasa, kwa sababu tunafungua akili yake, tunafungua fahamu zake, si ndio? Ili Mungu ampe elimu na hikma. Tukipata mtu ambaye ana elimu nzuri na pia ana busara, maana yake tumetengeneza taifa lililokuwa bora. Tukitengeneza taifa bora, maana yake tunawatengeneza waja waliokuwa bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na watu wenyewe ndio hawa waliokaa hapa leo. Kwa hiyo niwaombeni nyewe vijana ambao mnaoingia katika mtihani, hebu twendeni tukategemee fahamu zetu na akili zetu ili kufanikisha ndoto zetu. Inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia katika hilo. Na ikitokea mmoja miongoni mwenu hakupata ufaulu, asikate tamaa, asikate tamaa, kwa sababu umri wenu bado unaruhusu kusoma. Maana bahati nzuri leo mtu anafanya mtihani darasa saba ana miaka 12, alikuwa na miaka mingi 13, si ndio? Akifeli huyu, maana yake mtaani hana jambo la kufanya, na kwa tatizo lililokuwepo kwenye familia zetu inawezekana akaachwa hivyo hivyo kwa sababu kafeli.
Miaka ile ambayo sisi tunakuwa kuwa, jamaa anaanza darasa la kwanza na miaka 15. Sisi tulisoma na mtu mmoja shule pale, nami nimesoma pale shule ya msingi Sokoine. Kuna mtu tulikuwa tunamuita babu, yaani ameletwa pale shuleni anaanza darasa la kwanza, ana mvi chuma hicho. Si vizuri kumtaja, lakini nikimtaja jina lake hapa wengi wanamjua kwa sababu aliwahi kuishi maeneo ya pale Madrasa Nuri pale, amesoma amemaliza, lakini leo hii pamoja na umri huo alioanza kusoma alijikita kwelikweli kwenye kusoma. Leo ni mwalimu anasomesha sekondari pale nani Vikindu. Umeona? Yaani umri wake sasa hivi kwenye 55 hivi, yani huko maana kashasogea. Hiyo tunasema na sisi tu, yeye tayari tunamuita babu sasa hivi hapo yupoje? Lakini alisoma. Sasa kwa umri ule ilikuwa kidogo mtu hataki feli darasa la saba, unaweza ukamchagulia jambo la kufanya. Na niwaambieni, hakuna kitu ambacho kinampa mtu utukufu zaidi ya elimu. Umesikia nyinyi vijana eh? Ukiwa na elimu yako, na uzuri wa Uislamu hauchagui. Mwanamke akiwa na elimu Uislamu unamheshimu, si ndio hivyo eh? Na unampa nafasi. Ukiwa na elimu yoyote ile utaheshimika kwenye familia, utaheshimika kwenye jamii, utaheshimika kwenye mtaa wako, utaheshimika kwenye nchi yako. Na ukikosa elimu, itafika wakati utaona watu wanakubagua na wanakudharau, kwa sababu wakiitana wenye elimu, wewe unatoa mawazo gani? Pengine ukaharibu kikao chenyewe. Mimi najua mnanidharau kwa sababu mnaona mimi sina elimu, lakini uliambiwa usome, ulileta umbadidu, ukajiona wewe kwamba unapenda sana kukaa chimbo. Kuna siku moja, na ili walimu tuambizane, lakini pia tuwaombe na walimu tu tunafanya research na kuhangaikia watoto, pamoja kwamba jamii sasa hivi kidogo inakuwa na matatizo eh? Yaani kikukuta leo umewakamata watoto, inawezekana baada wewe kuungwa mkono ukaenda kushtakiwa wewe. Kwa sababu yupo mtu mmoja maeneo ya kwetu kule alipata kesi ya kubaka, yaani yeye kwa sababu yani alimkamata mtoto anampeleka shuleni, unaona bwana, yule mtoto akaenda akapimwa, hakuonekana na tatizo lolote, lakini mzazi wake akasema mimi nitakufunga. Na kweli yule mwamba alifungwa miaka 30, ila watu wakajitahidi, Mwenyezi Mungu akamsaidia akatoka. Lakini huku mitaani ukizunguka muda wa masomo unakutana na watoto. Kuna siku mimi nipo nyumbani kwangu nikawaona watoto kama wanne hivi wapo chimbo. Nilipokuwa nawafuata wakahisi kwamba ninawafuata. Unaona? Na mimi nikajifanya na mimi sasa nikatafuta mazingira ili wajue kwamba mimi siwafuati. Wakahisi kwamba kweli na mimi nina mambo yangu na wao wana mambo yao. Nikaongeza spidi nikawakamata watatu kwa pamoja. Walikuwa watoto kama wanne au watano. Nilipowauliza majina yao wote Waislamu. Yaani wote watoto wa Kiislamu na wanasoma darasa la saba, ambao pengine hapa kama waliniona wao inawezekana wao wanaweza kunikumbuka kama hapa wapo. Inawezekana pengine hapa wapo. Umeona bwana? Nikawauliza majina yao, wakanitajia majina yao, wakanitajia na madrasa zao, sizisemi hapa. Unaona? Nikawahoji vizuri na nikawauliza ile niliyosema mwanzo, ifanye ndoto yako kuwa ndio nini? Maisha yako. Kuna mmoja aliniambia mimi nataka niwe rubani. Nikamuuliza, wewe unataka kuwa rubani? Rubani gani sasa hizi wenzio wapo darasani, wewe upo huku mtaani? Unaona? Mwingine akamwambia mimi nataka kuwa dereva. Nikamwambia udereva huna kazi huo. Unaona? Watu wengi wengi wanakimbilia kwenye, yani sifa ya Tanzania tunapenda zile kazi rahisi rahisi, nyepesi nyepesi, sio kuumiza akili. Yaani kazi ikiwa ya kuumiza akili na elimu nyingi, sisi tunazikimbia. Tunatafuta kazi zile nyepesi nyepesi. Lakini niwaambieni, itafika wakati kwa elimu hii na utandawazi huu tunakwenda nao, hata kule kusukumiza mkokoteni utambua uwe na cheti cha form 4. Sio hivyo eh? Na tunakuelekea ndo huko. Leo hii mikokoteni tunaiona hii na inapotea. Siku hizi kuna maguta. Na guta ili uendeshe lazima uwe na nini? Uwe na leseni. Na ili upate leseni maana ukasomee. Na ndio maana ukienda pale VETA kuna kozi ya pikipiki. Sawa? Ukiacha huu dereva tunaofundishana sie mitaani huu. Yaani mtu anajifundisha leo pikipiki kwa sababu ili ufundishwe pikipiki unabeba abiria kabisa eh? Yaani yule anayekufundisha ndo abiria mwenyewe. Kwa hiyo ile ukienda mpaka Azimio kule kwetu ukigeuza ukirudi tayari unaweza kuingiza gari la kutosha kuwa Dereva. Siku ya pili uko wapi? Uko Mgundini, unabeba abiria. Muulize huyu alama za barabarani anazijua, kwa sababu barabara inaongea. Kwa wataalamu wenyewe wanajua barabara inafanyaje, inaongea. Ile michoro mnayoiona ile barabarani, yani yale ni maneno unaambiwa wewe unaendesha kile chombo au wewe unaitumia hiyo barabara. Hiyo ni elimu hiyo. Kwa hiyo utaona kumbe kila jambo linazungukwa na nini? Na elimu. Kwa hiyo elimu ndiyo jambo la msingi, elimu ndiyo maisha ya mwanadamu, na ndiyo maana aya za kwanza kabisa kuteremka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haikuteremka aya ya kuswali wala haikuteremka aya ya kufunga wala haikuteremka aya ya kuishi vizuri na wazazi, ndio? Aya za kwanza ni kwa nini? Elimu. Mtume aliambiwa iqraa, soma. Lakini alichoambiwa mtume asome hakuambiwa kitu maalum, alitakiwa asome kila kinachohitajiwa kusomwa. Ndio maana ikaachwa pale, haikutajwa ile mafulu hiyo wanasema, ili mambo yapate kuenea. Kwa hiyo kumbe kila unachokiona leo kinahitajika kifanyaje? Kisomwe. Huyu ambaye aliyetengeneza balbu hizi balbu hizi, si ndio hivyo? Unaambiwa kwa elimu aliyokuwa nayo alifanya majaribio zaidi ya mara 1000 mpaka kufikia balbu hii ambayo sisi tunaiona leo inawaka hapa. Angekata tamaa, maana yake balbu isingekuwepo na sisi tusingefaidika. Leo tunafaidika na elimu yake kwa sababu ya nini? Alijitahidi kusoma na kufanya mazoezi ya kile ambacho alichofanyaje, alichokisomea. Kwa hiyo niwaambieni tusome, na inshallah kwenye kusoma Mungu atawafungueni, atawapeni elimu nzuri ambayo ya kumjua yeye na kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuwaheshimu watu wazima na kuwaheshimu walimu wenu. Lakini baada ya kusoma, baada ya nini? Ya kusoma, ukishapata elimu ndio ufanyeje? Ndio unakwenda kwenye nini sasa? Ndio unakwenda kwenye ibada, kwa sababu ukisoma vizuri ile sura yenyewe Iqra ile, si ndio? Katikati pale, baada ya kusoma elimu, si ndio? Mtume akaambiwa araita alladhi yanha abdan idha salla araita in kana ala alhuda au amara bittaqwa, si ndio hivyo? Akaambiwa makorokoro ya maisha ya duniani, watu watakupinga, watu watafanyaje? Mwisho aliwaambiwaje? Wasjud waqtarib. Baada ya kupata elimu, kinachofuata ni nini? Kufanya ibada, alafu kujikurubisha kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima mujiweke kwa Mwenyezi Mungu. Msipojiweka kwa Mwenyezi Mungu, maana yake mtakosa msaada wa nani? Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukikosa msaada wa Mungu utapata msaada wa shaitani. Ndio leo unaona wasomi wetu wengi wa Tanzania wanafanya madudu mengi kwa sababu hawana Mungu, hawana hofu na Mungu. Leo mtu analipwa mshahara, si ndio hivyo? Sina mshahara mkubwa, wewe unakwenda pale ima hospitali au ofisini, anakuomba rushwa ya shilingi 20,000, wakati hiyo 20,000 yeye pengine analipwa milioni 5. Ukifikiria kwenye milioni 5 kuna ishirini ngapi? Kuna ishirini nyingi, lakini kwa sababu hana hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anafanya vitu ambavyo havieleweki. Baada ya kusoma tunatakiwa tufanye nini? Tufanye ibada, alafu tukujikurubisha nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukimaliza kujikurubisha kwa Mungu, maana yake kwa Mungu tunakwenda kujipendekeza. Yaani kwa lugha nyepesi ya leo tuseme kuwa chawa wa Mungu, si ndio hivyo? Kuwa chawa wa nani? Si ndio hivi? Kuna machawa siku hizi. Zamani chawa mdudu anakaa kwenye nywele, lakini siku hizi hata watoto kaambiwa chawa anakaa kwenye nywele hawajui hao, kwa sababu yeye kila siku nywele zake zipo vizuri. Wengine ukaambia kuna funza hajui, lakini huko tukotokea sisi, mwingine ukikaa naye hivi unamkimbia. Leo mnakaa nyinyi vizuri, mnacheka. Jipendekeze kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa idha faraghta fansab, utakapomaliza kufanya ibada sawa, jipendekeze kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili Mungu akupe vitu vyake. Kwa hiyo insha Allah, ili jambo ambalo mnalofanyiwa leo lithaminini, kwa sababu mnafanyiwa jambo kubwa. Ni vitu ambavyo ukienda maeneo mengine huvikuti. Tena sisi Waislamu ndio tuna dua ya kuombeana, sawa eh? Wale wenzetu dua hawana.
Tusidanganyane. Mimi nilikwenda katika semina moja, tulikuwa na mtu mmoja pale, yeye ni yule mwezeshaji, yeye ndiye mwalimu anawasomesha mapadri na maaskofu wote wa Tanzania. Unaona bwana, na anaujua Uislamu huyo, hata Waislamu wenyewe hawaujui hivyo. Alafu alikuwa anazungumza sema, "Shehe, unajua hii mikafiri ina shida hii." Unaona? Hata sisi tukatujiuliza. Yeye mwenyewe yuko katika wale wale. Lakini anakwambia sisi bwana maulama. Mungu atusema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu. Unaona bwana? Yaani na yeye anajifanya yeye yumo. Tena hapo kashavaa kanzu na koti vizuri na anagonga aya, Waislamu wenyewe wagongi hizo aya. Lakini baadaye tulikaa naye sisi kama baadhi ya watu wanne watano, tukamuuliza, akasema sisi kwetu, ili uweze kufika nafasi niliyofika mimi lazima ujue Uislamu. Na akatuambia Uislamu una mipango shekhe, hakuna mipango hiyo kwenye dini yoyote. Yaani dini zote unazoziona hizi hazina mipango kama mipango katika dini ya Kiislamu. Ila kumbe wenzetu wale wanachofanikiwa ni nini? Ni kuwatia watu wao ujasiri na kuwatia moyo. Sisi leo mtoto wa Kiislamu leo hawa hapa, ukimuuliza watakuwa nani, wengine hawajui. Lakini wale watoto wakienda kanisani pale, inafika wakati akiuliza wewe unataka kuwa nani, anakwambia mimi nataka kuwa nani. Mimi niliwahi kufanya kazi katika mmoja wa viongozi wa nchi hii, kiongozi mkubwa tu, simtaji nani, maana nikimtaja hapa kidogo inawezekana ikawa mtihani kidogo. Unaona? Ehe, nilifanya kazi kwake zaidi ya miaka 6. Unaona? Nikawa nawauliza wale watoto wake wale, wewe unawaza kuwa nani? Sasa mimi nawaza kuja kuwa kiongozi wa nchi hii. Yaani anawaza kuja kuwa kiongozi wa nchi hii kwa sababu wazazi wake ndio viongozi wa nchi hii. Kwa hiyo na yeye manake anajengwa katika mustakabali ule, na sisi tunawajenga watoto wetu katika mustakabali upi? Nyinyi watoto leo tunahitajia muje kuwa ndio viongozi wa kesho. Nani anataka kuja kuwa rais wa nchi hii? Anataka kuja kuwa rais wa nchi hii katika nyie nani? Ah, basi anataka kuendesha bodaboda nani? Unaona sasa wanaonyesha vidole hapo. Kwa sababu akili yao ipo, kwa sababu anaona kwamba baba pengine dereva bodaboda, pengine kaka naye kamaliza darasa saba na dereva wa bodaboda. Kwa hiyo anaona kwamba kumbe sisi kwetu kazi yetu ni nini? Ni hii. Hapana, si hivyo. Nyie mnatakiwa muwe na mipango sasa hivi, kwa sababu bahati nzuri watoto wa leo wana tofauti na watoto wa miaka ile ya kinasie eh? Mimi nina mwanangu pale anaitwa Zamakhshari, ana mwaka 1 na miezi 6, sawa eh? Ukimpa hii simu hii, hizi simu kubwa hizi, anafanya hivi, unajua ile kufuta ile. Ukimwekea zile sound zile za kusikiliza labda kaswida nini nini, anasogeza kuna ikachoka, anabonyeza, yani anabonyeza kabisa. Unafikiri unamwangalia sasa, leo hii huu ndio hivi, akisogeza miaka sasa vile ndio Uislamu unavyotaka. Kwa maana tumchukue mtoto katika kipaji chake, au sio? Alafu tunamkuza vile. Sisi tumwachie hayo wazungu, yani vitu vizuri vyote Waislamu tumefanya kwa vya nani? Yaani leo kuku wazuri wa kizungu eh. Sasa kuku wa kizungu bwana. Kuku wa kizungu wale wananoga kupikwa mchuzi wale. Ah, tunaita maboila sio nani sio. Wananoga kupikwa mchuzi. Hawa nogi wale wa kwetu wale ambao asubuhi tukiamka wao wanaenda kazini na sisi tunaenda kazini, wale ndio wananoga. Wale kuku wetu sisi tunajua wale, tukiamka asubuhi unafungua mlango wewe, alafu unaenda unamfungulia na nani? Na yeye. Kwa hiyo wewe unaondoka viwanja na yeye anaondoka naona na jioni. Na wote mnaona na jioni ukirudi, alafu unaanza bwana yule kishingo simuoni hajarudi au washampitia. Wakati kumbe itakuwa wewe yule umlee kama unamlea Bakari. Kwa hiyo tunataka tuwafuge wale wananoga, lakini sisi Waislamu tukabadili kila kilichokuwa kizuri tukakifanya cha nani? Cha wazungu, na kila kilichokuwa kibaya tukakifanya ndio cha nani? Cha kwetu sisi. Wala tahinu wala tahzanu fa antumul a'launa. Mungu hatutaki sisi tuhuzunike, hakuna sababu ya kuhuzunika. Tusimame sasa hivi, tujikite vizuri, tumuombe Mwenyezi Mungu. Watoto nyinyi mje kututoa mlisi. Nani anajua mlisi? Nyinyi mnajua mlisi? Hawajui, kwa sababu wengine hata karata zile hawajui, hawajui. Umeona wana hawa wanajua. Nani anamjua Alpaslan? Unaona? Yaani Hivyo wanavyomjua huyo, wangejua kusoma Qur'ani, wangejua kusoma hadithi za Mtume, wangejua masomo yao, maana yake wao vichwa vyao ujue. Kwa hiyo hao unatakiwa tufike wakati tuwaambie wazazi tuwapunguzie watoto hawa makorokoro wapi? Yaani tunawajaza vikorokoro vingi ambavyo havina maana, tuwajaze elimu watoto. Fafahamnaha Sulaimana wa kullan atainahu hukman wa ilma. Haya ndio maneno ambayo tunatakiwa tuwafundishe watoto wetu, ndiyo njia ambayo tunatakiwa tuwapambe watoto wetu. Kila mmoja kwa nafasi aliyokuwa nayo anaweza kukamilisha ndoto zake, sawa eh? Anaweza kukamilisha ndoto zake, na ndoto hizi zinakamilishwa kupitia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sawa eh? Zinapitia kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye zile aya ndefu ndefu anasema Mwenyezi Mungu, nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Ukiwa na misimamo kwenye mambo yako, malaika watakusimamia na Mungu atakutengenezea maisha yako ya duniani na maisha ya akhira. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupokelee dua zote zilizoombwa hapa, azifungue fahamu za watoto hawa, awatilie wepesi wa wazazi wao kuweza kuwasimamia kwenye masomo yao, awajaze hikma na busara na elimu, awajaze upendo na kwa wazazi wao na kwa walimu wao, awajaze heshima kwa wakubwa zao, awajaze Mwenyezi Mungu huruma kwa wadogo zao, awasaidie Mwenyezi Mungu kuweza kuzifikia ndoto zao. Kabla sijamaliza, niombe na mimi nisome dua moja, katibu, si ndivyo? Alafu baada ya hapo mtachagua nyinyi kama mtaniruhusu nikajiandae nipate kutoka, lakini inshallah tupo pamoja kama tulivyolianzisha jambo hili la UWAMAA hili, si ndio? Hili alifi Shababa, hili alifi, hata wakitoka watu wote alifi. Mimi niliwaambia watu na grupu langu la watu ambao tuliomaliza shule ya msingi Sokoine miaka hiyo unaona, tulikuwa watu zaidi ya 70, wengine wamekufa, wengine wamepungua pungua. Nikamwambia watu ile iliyobakia hapa, ile hapa sasa haondoki mtu. Unaona, tulobakia ndio tushabakia, tukawasomea dua wenyewe wajui tumewasomeaje dua. Kwa hiyo Sheikh Abdallah, ujue ukiona watu wanaondoka ondoka, tuwasomee dua. Mzee Kinda anajua ile. Kuna dua maalum tuwasomee watu hawatoki. Yaani huyu mtu anatakiwa mtu aingie kama jahazi la Nuhu, lakini hili kama jahazi la Nuhu kweli. Alikuwa muasi humu hapandi. Unaona? Yaani ukijiona makorokoro yako huko kwenye UWAMAA wewe huji. Maana utakuja utatusumbua, utakuja kutuletea vitu ambavyo sisi hatufanyaje? Hatuvihitaji. Sisi tunahitaji kuja kuisaidia jamii ambayo kesho tutakapoondoka na sisi tutatajwa. Unaona bwana? Kwa hiyo niombe tusome Ayatul Kursi, sawa eh? Tusome Alam Nashrah, tusome Inna Anzalnahu na zile sura zingine huku, na mimi hiyo ndio iwe sadaka yangu. Baada ya hapo nitamalizia mambo mengine nipate kuniruhusu nikajiandae nipate kutoka. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard. Hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Fa inna ma'al 'usri yusra, inna ma'al 'usri yusra. Fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi laylatil qadr. Wama adraka ma laylatul qadr. Laylatul qadri khayrun min alfi shahr. Tanazzalu al-malaikatu war-ruhu fiha bi'idhni rabbihim min kulli amrin salam.
حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلاف رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. Some maneno haya sayajalu Allah, na hizi ambazo tulizofanya sasa hivi, Mungu aende akafungue fahamu za watoto wote wa Kiislamu na hata wale watoto ambao sio wa Kiislamu wapate kufungukiwa ili waone nuru ya Mwenyezi Mungu na waweze kuingia kwenye Uislamu. Lakini awajalie Mwenyezi Mungu vijana wetu wapate ufaulu uliokuwa mzuri, kila mmoja apate shule iliyokuwa nzuri, kila mmoja aweze kupata kufikia katika malengo yake na kukamilisha zile ndoto zake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad qad dhaqat hilati adrikna ya Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad qad dhaqat hilatuna adrikna ya Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad qad dhaqat hilatuna adrikna ya Rasulullah. وخلصنا من كل هول وشدة فأنت رجاء العالمين لو طغت بياه بيايوه النموه وصلي نجا عالية يسر أموري بسرسلت. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا إلى الحق وإلى طريق المستقيم. اللهم زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم لا تمنعنا عن العلم بمانع ولا تقطعنا عنه بقاطع. اللهم لا تمنعنا عن العلم بمانع ولا تقطعنا عنه بقاطع. اللهم لا تمنعنا عن العلم بمانع ولا تقطعنا عنه بقاطع. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا عزيز يا غفار. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.